Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Nikukaribishe kwenye tafakari ya leo inayolenga masomo ya Dominika ya 20 mwaka C, mwaka wa kawaida, kipindi cha kawaida. Katika tafakari ya leo tutalenga masomo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Yeremia na somo la pili kutoka katika waraka kwa Waebrania na somo la Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi 53. Katika somo la kwanza tunaona nabii Yeremia anavyotekwa na kuwekewa mpango wa kuuawa kwa ajili ya kusema ukweli. Kwanza, katika mapokeo tuliyopokea tutambue kwamba nabii kama nabii ni yule anayonena ya muhusuyo Mungu. Na Yeremia katika somo hili la kwanza leo ananena ukweli juu ya wana wa Israeli walivyomwacha Mungu, wakaanza kushughulikia na kuhangaikia mambo yao, wakaanza kujijengea madhabahu ya ulimwengu hapo duniani, wakaacha madhabahu ya kimungu. Tunaona kinachotokea, wanaamua kumkamata wamtupe kwenye shimo la matope ili auawe, kwa sababu kwenye shimo hilo kulikuwa hakuna chakula, hakuna mkate ambao vinaweza kumupa afya ya mwili na kuendelea kuishi na maisha hapa duniani. Wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku tumejikuta katika hali ambayo tunakwepa kusema ukweli, labda kwa kujitetea katika maisha yetu. Lakini kuna tunachokifundishwa katika falsafa ni kwamba ukweli mwisho wa siku utatawala na utajitokeza ujulikane. Nikuombe wewe mtazamaji, katika maisha yako ya kila siku usikwepe kuishi maisha ya ukweli, na ukweli tunaozungumzia ni ule uliojijenga na kujikita katika maisha ya Kristo, muumba wako mfufuka, anayejionyesha mbele ya watu wote kwamba yeye ndiyo Mwokozi wa maisha yetu. Nitakuachia somo la pili wewe na familia yako mlitafakari kwa pamoja. Wapendwa, somo la Injili linatuletea utata katika maisha yetu. Tunasikia Kristo anasema, nimekuja kutupa moto duniani, nimekuja kutupa moto duniani, nimekuja ili nilete mafarakano ndani ya familia. Nimeanza kwa kusema somo hili linaleta utata kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6, Kristo anaitwa mfalme wa amani, the Prince of Peace. Lakini anasema amekuja kuwasha moto, amekuja kuleta mafarakano na kutenganisha ndani ya familia. Hayo yote katika maisha yetu yana maana gani? Wapendwa wa taifa la Mungu, tujiulize mara nyingi, tunapopokea ukweli wa Kristo, tuna tamaduni mbalimbali na mila ambazo kwa namna moja au nyingine zinapingana na mafundisho ya kimungu. Tunajikuta tunapendelea yale tamaduni zetu, tunapendelea zile desturi tulizozizoea, tunaacha ukweli wa Kristo. Hapo anayepokea mwanga wa Kristo atakubaliana na haya ambayo utamaduni na mila zisizofaa yanafundisha. Kwa hiyo hapo ndio Kristo anasema, nimekuja kuwasha moto hapa duniani, nimekuja kuleta mafarakano ndani ya familia moja. Tuchukue mfano kama kwenye familia watu wawili, mmoja anapendelea uganga wa kienyeji, mwingine anapendelea mambo ya kanisa au ya kimungu. Ndani ya familia moja kuna falme za aina mbili, na falme za aina mbili haziwezi kuwa kwenye mji moja, lazima mafarakano yatokee. Na mwisho wa siku, kwa vile mwanadamu alitoka kwa Mungu, lazima achague uzima. Na tunaposema kuchagua uzima ni kwamba kumchagua Kristo, kuchagua kujikita katika ukweli unaookoa mwanadamu. La pili, tunatambua kwamba Injili na maarifa ya kiimani yamekuja kubadili maisha ya mwanadamu, transformation of human life.
Yanapokuja kubadili maisha ya mwanadamu, mwanadamu yanamkuta katika hali ya kuamini vitu vingine, anapata mafarakano na mgogoro wa ndani, kwa sababu kuna mvuto katika saikolojia ya kiroho. Kuna mvuto. Mwanadamu anavyotaka kuabudu miungu mingine, sauti ya Roho Mtakatifu inampeleka kwa Kristo. Anajikuta ana mgogoro, ana moto ndani mwake. Lingine, katika maisha yetu tunatambua kwamba bado mambo hii ya kizamani zamani yapo katika watu wengi. Kristo anavyoingia, mafarakano yale yanaanza ndani ya maisha yake. Kwa hiyo tusipate usumbufu sana ndani ya mioyo yetu tukisikia Kristo amesema, nimekuja kuwasha moto hapa duniani, nimekuja kusababisha mafarakano ndani ya familia moja. Anapokuja analeta ule upendo, analeta ule uwepo ambao huwezi kukubaliana na uwepo wa giza. Haja ya kuweka mahubiri kama hayo, wewe anayonitazama ufanye maamuzi. Sisi kazi yetu ni kuwasha mwanga, wewe uamue. Utabaki kwenye giza unapouchungulia mwanga huko mahali fulani, au utaingia katika mwanga wa Kristo. Kwa hiyo tukubaliane kwamba katika maisha yetu ya kila siku, Mungu anatualika tuwashe moto wa upendo ndani mwetu. Na nikwambie kabisa, Kristo mruhusu awashe moto ndani mwako. Uwe moto wa upendo, uwe moto wa furaha, uwe moto wa ushirikiano, uwe moto wa amani na wengine, uwe moto wa mwamko wa kumfuata yeye. Nikutakie Jumapili yenye baraka za Mwenyezi Mungu, na nikuombe ufanye kama inavyowezekana, uende kanisani umwabudu Mungu wa kweli, ili aendelee kukuashia moto ndani ya maisha yako. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa na wewe daima. Tumsifu Yesu Kristo.